السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika sharhi ya kitabu al-Kabair لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، tulisimama katika babu dhikri al-ujub. Babu dhikri al-ujub, tukasema al-ujub huwa ru'yatu an-nafs wazuhu, ni mtu kujitazama nafsi yake kwa mtazamo wa ukamilifu na kujiona yeye kuwa ni bora, kwamba yeye anacho wengine hawana. Tukasema ujbu haimaanishi kwamba lazima mtu awe ni tajiri. Ujbu sio lazima mtu awe ni tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni athar tulitaja, huenda mtu akawa hana vazi, yani ana vazi moja tu, lakini akawa na ujub, yani ni maskini, ma indahu thawbu yasturu bihi illa thawbun wahid, lakini kwa kuwa anajisikia nafsi yake, yara nafsahu annahu afdal, ajiona nafsi yake ni bora, Allah amempa ilmu au amempa chochote, tayari anaingia katika ujub. Tukasimama katika hadithi ya Abi Bakra alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitajwa mtu mbele yake kwa wema, alisifiwa mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale masahaba, qata'ta unuqa sahibik, umevunja shingo ya ama umeikata shingo ya rafiki yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na kariri ya maneno kuonyesha kwamba kumsifu mtu mbele ya uso ni mojawapo wa sababu ambazo hupelekea mtu kujiona na kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Na tukaelezea kwamba ikibidi wewe utakumsifu mtu, basi usimsifu mbele yake na usikate katika sifa, uyarudishe mambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye anayejua zaidi. Wala nuzakki ala Allahi ahada. Tukimalizia mlango wa ujub, zimebaki athari mbili. Athari ya kwanza anasema al-musannif rahimahullahu ta'ala, wali Ahmad bisanadin jayyidin 'an al-Harith ibn Muawiya annahu qala li Umar radiyallahu anhu innahum kanu yurawidunani 'ala al-qasas faqala akhsha an taqussa fatartafi'a 'alayhim fi nafsik thumma taqussa fatartafi' hatta yukhayyala ilayka annaka fawqahum fi manzilati ath-thuraya fayadha'aka Allahu 'azza wa jalla tahta aqdamihim yawm al-qiyamati biqadri dhalik. Tuko kwenye mlango wa al-ujbu, tunamalizia katika darasa ya leo inshallah. Athari nyingine aliyoitaja musannif ameipokea Imam Ahmad katika Musnad min hadithi Al-Harith ibn Muawiya. Al-Harith ibn Muawiya huwa alikuwa ni tabi'i katika wanafunzi wa masahaba. Anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innahum, yani wale tabi'ina walikuwa wakimwambia huyu Al-Harith ibn Muawiya, kanu yurawidunani ala al-qasas, walikuwa wananifuata sana niwatolee mauidha. Al-qasas bimaana al-mauidha, yani watu walikuwa wakimfuata sana huyu Al-Harith ibn Muawiya Alikuwa ni waidh mzuri, hodari kutoa waadhi. Sasa kila mara walikuwa wanamwambia tutolee mauidha, tutolee mauidha, tutolee mauidha. Amwambia Umar haya maneno. Umar akamwambia akhsha an taqussa fatartafi', mimi naogopea usiwe ni mwenye kuwatolea mauidha sana, fatartafi'a alaihim fi nafsi, ukaja ukajiona kwamba kumbe wewe ni hodari kuzungumza, watu mpaka wakusikilize, mpaka mtu aje akwambie bwana ndio tutolee mauidha, mauidha yako mazuri, mashallah, hodari wewe kuzungumza. Umar amwambia mimi naogopea kila unapotolea mauidha, unapoambiwa watolee mauidha ukaenda, fatartafia alaihim, ukaja ukawa juu yao, yani ukajisikia kwamba yes, wale hawawezi kwenda bila ya mimi. Fi nafsika, yani katika nafsi yako ukajiona wewe ni bora kuliko wale wanaokuita kwenda kuwatolea mauidha. Thumma taqussa fatartafi', kisha kile unapotolea mauidha wewe waanza kujisikia na kujiona uko juu, hatta yukhayyala ilaik, mpaka ikuijie wewe annaka fawqahum fil annaka fawqahum fi manzilati thuriya, mpaka utafika daraja wewe utajiona uko juu mfano wa nyota ya Thuriya. Hapa Umar anaogopea mwenye kutoa mauidha kwa sababu ya watu wengi kumsikiliza, watu wanapenda mauidha yake, anamwogopea kwamba nini? Amtahadharisha masala ya ujubu, mtu kujisikia. Fayadha'aka Allahu azza wa jalla tahta aqdamihim yawm alqiyamati biqadri dhalik, usije ukafika daraja hiyo ya kujisikia, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama akakulipa kinyume chake, akakufanya ni mdhalilifu siku ya kiyama, ukawa mdhalili kwa sababu duniani umejiweka ukiwa juu. Na hili hutokea sana kwa maulama na maduat, walinganizi na makhutaba na mawuadh na maqurra, wasomaji Qur'ani, wenye kutoa mauidha, mashekhe, maalim. Mara nyingi hughurika pengine na sifa na madh kutoka kwa watu, asema fulani bwana hodari sana kuzungumza, fulani ni hodari kutoa khutba, fulani ni hodari kutoa darsa, fulani ni hodari kufundisha, mpaka zile sifa zikakujaa kwenye kifua, mtu akajiona nafsi yake kwamba hakuna kama mimi. Hii hutokea sana. Au mtu akaghurika kwa idadi ya watu wanaomsikiliza, pengine ana followers wengi katika mitandao, au msikitini akitoa darsa watu hujaa mpaka kule maliwatoni. Tayari sheitani huja akamghuri bwana kwamba watu wote enda kusikiliza darsa yake. Ghururi ikamwingia katika nafsi, aikiingia katika ujubu, kujisikia. Na hapa wametajwa wenye kutoa waadhi kwa sababu hawa ndio mara nyingi takriban kila wiki wana expose kwa watu, wanakuwa na exposure kwa watu, yani ni watu wanajitokeza mbele za watu, wale wa mauadh, khutaba, ulama. Wametajwa wao hapa kwa sababu wao mara nyingi ndio wanatangamana na watu katika jambo la mauidha. Kwa hivyo Umar radhiyallahu anhu amkanya huyu bwana Al-Harith ibn Muawiya kwamba asipendepende sana kutolea watu waadhi ikiwa nafsi yake ni dhaifu, huenda akafanya nini? Huenda nafsi yake ikamwambia kwamba yeye hakuna kama yeye, watu wanampenda, enda kusikiliza. Wala hajamkataza kutoa waadhi, tufahamu katika hii nukta. Kitu ambacho amemkataza ni kumwogopea yeye asije akaingia katika ujubu. Waadhi unatakiwa utoe, apigane na nafsi yake asiweze kuingia katika maradhi ya ujubu.
Kadhalika anasema walil Baihaqi, umepokelewa kwa al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman, an Anas radhiyallahu anhu marfu'an, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema law lam tudhnibu la khiftu alaykum ma huwa ashaddu min dhalik al-ujbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau mungekuwa nyinyi hamufanyi madhambi, ni maasumuna sisi wanadamu, lau tungelikuwa hatufanyi madhambi, la khiftu alaykum, ningeliwaogopea nyinyi, ma huwa ashaddu min dhalik, jambo ambalo ni kuwa zaidi kuliko kufanya madhambi. Lau tungelikuwa hatufanyi madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ningelikuwa nawaogopea nyinyi jambo hatari zaidi kushinda hata hayo madhambi yenyewe. Afadhali hayo madhambi kama kutofanya madhara ambayo yatakayowafikia nyinyi. Nayo nini? Ni al-ujub, kujisikia. Bimaana lau mtu angalikuwa hafanyi madhambi, angeliingiwa na ghurur, kujisikia nafsi yake kwamba nani kama mimi, mimi sifanyi makosa, na kitu kitakachompelekea ataacha kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atafanya kibri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Azza wa Jalla kwa hikma yake amefanya sisi wanadamu kwamba ni wenye kukosa, tena ni wenye kukosa sana. Kwa nini? Mara nyingine haya maasi huwa yana faida kwa mwanadamu. Maasi mara nyingine yana faida kwa mwanadamu, madhambi. Huku mwanadamu kufanya madhambi mara nyingine huja ikawa ina faida yake. Faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba mwanadamu anapokosea yatadhallal, anajua kwamba ana Mola na anadhalilika mbele yake, atarudi kwake aombe msamaha. Yakhafu rabbahu, tamwogopa Mola wake. Yarju athawab wa yakhafu aliqab, atarajia thawabu na atakuwa akiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatadhallal baina yadayhi. Kwa hivyo maasi mara nyingine huenda ikawa kuna faida ndani yake, ijapokuwa asli ya madhambi ni dharar mahdh, hasatan ikiwa ni mtu mwenye kukosa na asirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha dhararun mahdhun, ni madhara yaliyo wazi. Lakini yule mwenye kukosa na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni bora kuliko yule ambaye hakosi kisha kule kutokosa kwake ikamrithisha ujbu na kujisikia kwamba mimi hakuna kama mimi, akatosheka na Allah subhanahu wa ta'ala, hadhaliliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Saleh Fauzan hafidhahullah, anasema min hikmati Allah jalla wa ala, ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu ja'ala al-insana yudhnibu, ni kwamba amefanya hu mwanadamu ni mwenye kufanya madhambi. Falmuslimu au almu'min yaqa'u minhu adh-dhanbu, muislamu au mu'min kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala huingia kwenye madhambi. Wa fi hadha hikmatun, na kule mwanadamu kufanya madhambi kuna hikma kubwa sana. Lianna almu'mina, kwa sababu mu'min, kullama waqa'a minhu dhanbun, kila anapoingia kwenye madhambi, tawadha'a wa khafa min Allah, huwa mnyenyekevu na huwa na khaufi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema rahimahullah, ili kuzidi kuifahamisha hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lau kama mungelikuwa hamufanyi madhambi, mimi ningeliwaogopea jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko hayo madhambi yenyewe, nao ni ya ujbu. Anasema fadhunubu, madhambi, idha kanat sababan litaubati wal khawfi min Allah, lau muislamu kule kufanya madhambi kwake itakuwa ni sababu yake yeye kutubia na kuwa na khaufu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yatarattabu alaiha maslahatun lilmu'mini walmuslim, kuna maslaha makubwa hupatikana. Kama anna at-ta'ata idha kanat sababan litarafu', Kama ambavyo mtu zile taa zake kwa kukithirisha ibada kwake, lau itakuwa ndio sababu ya yeye kufanya kibri. Kwa mfano, mtu ni mwingi wa taa, mwema kabisa, khamsu salawat, ibada za sunna, za faradhi, yani hapitwi na ibada, mashallah. Lau huyu mtu mwenye kufanya ibada sana, ile ibada yake itakuwa ni sababu yake yeye litarafu'i watakabbur, kuwa na takabbur na tarafu', tarattaba alaiha darar, itakuwa ni madhara kwake yeye, yaudu ala sahibiha. Kwa hivyo huenda mtu kwa kule kufanya madhambi kwake na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni khairi, yale madhambi ikawa ni khairi kwake yeye. Na mwingine zile taa zake ambazo yazifanya kwa wingi ikawa ni sababu ya tughyan na takabbur na tarafu, ikawa ni madhara. Kwa hivyo ujbu, ndugu yangu katika iman, ujbu ni kitu kibaya sana, na ujbu humshika mtu hata ambaye hana kitu cha kujisikia nacho, hana si mali, hana mali, si tajiri, hana elimu, hana chochote, lakini ujbu yaweza kumwingia mtu yoyote, hata miskini. Walaysa ma'ahu illa izarun wahid, hana nguo isipokuwa ni izar moja tu, nguo ya chini peke yake moja, lakini inawezekana akapatikana na maradhi ya ujub. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, laula iqtirafu dhambi, lau huku mwanadamu kutofanya madhambi, lau ni huku kufanya madhambi, lau si kufanya madhambi, la halaka ibnu adam, mwanadamu angaliangamia, min al-ujbi, kutokamana na ujub. Lau si haya madhambi, mwanadamu angaliangamia kutokamana na ujbu, yani kule kujisikia. Kwa hivyo mwanadamu ni mwingi wa kufanya madhambi, na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anataka sisi kila tunapokosea turudi kwake. Unapokosea rudi kwake. Hiyo ndiyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ibtilai ya madhambi, kwa sababu lau kungelikuwa hakuna madhambi, hatufanyi madhambi sisi, kungelikuwa na madhara makubwa, nayo ni maradhi ya ujbu. Katika hadithi iliyopokelea na al-Imam at-Tabarani min hadithi Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin mu'minin, hakuna mja mu'min yoyote, illa walahu dhanbun, hakuna muislamu yoyote isipokuwa kuna dhambi, ya'taduhu alfainata ba'da alfaina, kuna dhambi ambalo amelizoea ulifanya muda baada ya muda. Sote waumini wote lazima kuna dhambi ambalo amelizoea yualifanya siku baada ya siku. Kalamu Nabii sallallahu alaihi wasallam, sote, mimi, wewe, yule yule, kuna dhambi ambalo umelizoea kila siku walifanya. Kuna dhambi la kuangalia, kuna watu wamesalitiwa na kuangalia, kuna watu wamesalitiwa na madhambi ya kusikia, kuna watu wamesalitiwa na madhambi ya kusema, kuna watu wamesalitiwa na madhambi ya kushika, kuna watu wamesalitiwa na madhambi ya kula. Yani hakuna mumin isipokuwa ana dhambi ambalo amelizoea, na ya'taduhu baina alfainati walfaina. Hiyo ya kwanza. Au dhanbun huwa muqimun alayhi la yufariquhu hatta yufariqa ad-dunya. Kuna wengine, hadithi takatuielewe hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawagawanya waumini kwamba kuna waumini kuna dhambi wamelizoea, hata akiliwata akipumzika kwa baadhi ya siku, kuna siku hurudia, pengine kwa wiki mara mbili lazima atalifanya dhambi hilo, au kwa wiki mara moja, au baada ya wiki atalifanya mara moja. Yani ni dhambi amelizoea. Hawa ni sampuli kwanza. Sampuli ya pili, au dhanbun huwa muqimun alayhi la yufariquhu hatta yufariqa ad-dunya. Sampuli ya pili ya watu ni kwamba kuna watu wanafanya madhambi, madhambi hayo ni ya dawamu, kila siku, hakuna siku ataliacha dhambi hilo mpaka atakufa duniani, ataondoka nalo.
Aliyadhu billah. Sasa utegemea madhambi yenyewe ni makubwa ni madogo. Kama ni madogo ngani sahali, madhambi makubwa kabairu dhunub ni hatari. So kuna watu wamezoea madhambi, kila siku hawezi, lazima atalifanya. Kisha akasema innal mu'mina khuliqa mufattanan, hakika mu'min ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala mufattanan, yani mukhtabaran, ni kiumbe ameletwa duniani kufanywa ikhtibar, mtihani. Mufattanan ndio hii sasa. Kuna yule mwenye madhambi ya urudia baada ya muda, kuna yule madhambi ya kila siku. Hiyo ndio fitna. Innal mu'mina khuliqa mufattanan tawaban, ni mwingi wa kutubia. Hukosa yeye lakini hutubia. Nasiyan, ni mwingi wa kusahau. Mwanadamu khuliqa mufattanan tawaban nasiya. Hizi ni sifa za mwanadamu, hata katika Qur'ani zimeumbwa hizo, zimetajwa haya mambo matatu. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Hiyo ndio mufattanan. Tawaban, mwanadamu ni mwingi wa kutubia, mu'min lakini. Kisha nasia, mwanadamu ni mwingi wa kusahau. Atafanya dhambi leo atubie, baada ya muda kukipita kipindi tarudi tena lile lile, au atafanya kubwa zaidi. Idha dhukira dhakara, mu'min akikumbushwa ni mwepesi kurudi. Kukosea, kufitiniwa kwa mitihani tofauti tofauti, lakini mu'min wa kikweli akikumbushwa haraka ukimbilia. Innal ladhina amanu, asemaje ile aya? Asema idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Hii ndio sifa ya mu'min. Akipigwa na mguso wa shaitani kampoteza kwenye barabara, basi chap chap hujua huyu ni shaitani, kimbilia karudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo anavyotakiwa Muislamu. Mpaka hapa tutakuwa tumemaliza mlango wa babu al-ujb, dhambi la pili la kabairu dhunub ni babu al-ujb. Tunakwenda kwenye mlango mwingine, dhambi la tatu ambao ni katika kabairu dhunub, madhambi makubwa. Anasema musannif rahimahullah, babu dhikri riyai was-sum'a. Huu ni mlango unaozungumzia ria na sum'a. Usisahau tunazungumzia kabairul qalbi, madhambi ya moyo. Tulitaja la kwanza ni kibri, la pili ni ujbi, la tatu ni arriya was-sum'a. Arriya was-sum'a ni katika mojawapo wa madhambi ya qalbi. Riya asli yake ni moyo, si nje, na yamekutanishwa pamoja kwa sababu yanafanana na yanafungamana katika maana. Riya nini? Riya maanahu an yaquma al-insanu bi'amali, muislamu afanye amali, wa muraduhu an yarahu an-nas fayahmadahu wa yuthni alayhi. Ni mtu afanye amali watu wamuone wamsifu. Hiyo ndio riya. Kwa hivyo riya inakuwa katika amali, matendo. Sawa. Ama sum'a, sum'a imetokamana na samaa, masikizi. Nao ni mtu kufanya tendo kisha akalisimulia watu wamsifu, yani watu hawakuliona lile tendo. Mfano mtu amefanya qiyamul layl, kusimama usiku kufanya ibada, baada ya kufanya akaja akasema mimi nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, yuridu an yusmi'a an-nas, watu wamsifu. Au akatoa mawaidha au akasoma Qur'ani, watu wakasifu sauti yake. Yatakallam bilkalam fayasma'u an-nas Wayahmaduhu, wamsifu. Kwa hivyo tofauti baina ya riya na sum'a ni mal farqu baina ar-riya'i was-sum'a? Naam,
Ni ibada ya kuonyesha
ايوه,
suma ni ibada watu kuonyesha
wakusikie. Wanasema alfarqu baina ar-riya was-sum'a ni kwamba anna ar-riyaa yakunu fil a'mal yataallaqu birru'ya, riya yafungamana na watu wa kuone, watu wa kuone. Wa amma as-sum'a, watu wa kusikie. Sawa, hiyo ndo tofauti. Lakini yashtariku riya wa sum'a, zinashirikiana hizi vitu viwili kwa natija yake. Natija ni kwamba wote hawa wawili wanataka thana na madh, wote wanataka watu wawasifu, wawataje kwa uzuri. Kulluhum yarju madha? Athana walmahmada. Naona nagonga kiti. Kwa hivyo kabairu dhunub ni katika madhambi makubwa ya moyo, madhambi ya ria na suma. Maradhi haya ni maradhi mabaya. Muislamu yakipatikana katika moyo wake basi humwangamiza fi dunya wal akhirah. Na ria na sum'a inabatilisha amali. Ar-riya wa sum'a mubtilun lil amal, inabatilisha ile amali unayoifanya. Kama wasali watu wakuone, swala yako ni batil. Kama wasoma watu wakusikie, kisomo chako ni batil. Yubtilu al-amal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna kitu ambacho akikiogopea kama masala ya riya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar au ash-shirku al-khafi, shirki iliyofichamana au shirki ndogo. Alipoulizwa ni nini shirki ndogo, akasema riya. Bali imefika katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anasema mimi nina kitu ambacho nawaogopea zaidi nyinyi hata kushinda fitnatul masih ad-dajjal. Kila katika sisi tunajua vile hadithi zilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyowakataza watu, alivyowahimiza watu wajilinde na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Mpaka ndani ya sala sisi tumewekewa dua baada ya tashahud, tumeambiwa tujilinde na fitnatul Masih ad-Dajjal. Mpaka baadhi ya ulama wanasema ni wajib, na ndiyo kauli sahihi, ni wajibu Muislamu katika tahiyatu ajilinde na hii fitna. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Yajib, ni wajibu Muislamu ajilinde na mambo manne katika tashahud, katika wajibatu salat. Lakini jumla ya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna kitu mimi nawaogopea zaidi kuliko fitna ya Masihu ad-Dajjal. Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min fitnati al-Masih ad-Dajjal, wataka niwape habari kitu ambacho mimi nawaogopea zaidi kwenu nyinyi kuliko fitna ya Masihi ad-Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba wakasema bala ya Rasulullah. Qala alayhi salatu wassalam, ash-shirku al-khafi, shirki iliyofichamana. Ni ipi shirki iliyofichamana? Asema yaqumu ar-rajulu, ni mtu kusimama, fayusalli, akaswali, fayuhsinu salatahu, akaitengeneza sala yake kwa khushui, kwa tumanina, kwa kuwa na sukun na khushu', akaipamba sala yake. Lima yara min nadhari rajulin, kwa kuwa amemwona mtu yuamwangalia. Yani unajua mtu yuaniangalia, basi ukaswali kwa khushu', ukaipamba sala yako. Lau mtu atakuwa peke yake hasali vile, apiga chap chap, lakini kwa kuwa yuko mbele ya watu swala yake yaipamba vizuri sana.
Hili Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nawaogopea zaidi nyinyi kuliko fitnatul masih ad-dajjal, waliyadhu billah. Ndio maana siku moja mmoja katika salaf aliingia msikitini akamwona bwana mmoja yuwasali akilia, yuwasali peke yake, yusali yuko peke yake ndani ya sala yuwalia. Yule sahaba akamwambia, anta anta, wewe ni wewe, yani kweli, yani umefanya jambo kubwa sana. Lau fa'altahu fi baitik, lau ungelifanya hili nyumbani kwako, kama ungelikuwa umelifanya kwako nyumbani, basi wewe ni'ma rajulu ant. Je, tukiwa nyumbani hulia, tukiwa nyumbani tuna khushu' peke yetu, tunuka kwenye swali tunao khushu' ama hatuna? Ama khushu' yetu sisi huipata tukiwa mbele ya watu. Ikiwa khushu' yetu twaipata mbele ya watu, basi ni hatari sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali ambao ndani yake ameshirikishwa na mwingine. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadith qudsi, ana aghna ash-shuraka'i 'ani shirk, mimi ni mkwasi, nimekwasika, nimetajirika, sitaki ushirikina kabisa, sitaki mtu ashirikishe mimi na mwingine katika ibada. Faman amila amalan, yoyote ambaye atakayefanya amal, ashraka fihi ma'iya ghairi, ambaye atanishirikisha na mwingine basi na mimi, anasema taraktuhu wa shirkahu, tamwachia yeye na ule alimshirikisha. Na siku ya Kiyama utakwenda kuambiwa kamfuate yule uliyemfanyia, mwambie akulipe. Sio ulimfanyia mtu fulani akuone, mtu fulani akusikie. Sasa leo nenda, hal tajiduna minhum jazaan, utapata malipo, nenda kachukue malipo kwake. Sasa yani kuonyesha hatari ya Muislamu kuwa na madhambi haya mabaya, dhambi la ria na sum'a. Anasema al-musannif rahimahullah chini ya mlango huu, babu dhikri riyai was-sum'a wa qawli llahi ta'ala, na neno lake Allah aliyetukuka, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hii ndiyo aya aliyoanzia nayo chini ya mlango huu, faman kana yarju liqa'a rabbih, ay faman kana yarju thawabahu wa jazaahu as-salih, yoyote ambaye anatarajia thawabu siku ya Kiyama na malipo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyamal amalan salihan, yoyote anayetarajia kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akutane na yeye akiwa amelipwa kutokamana na zile amali zake, bithawabi aljazil wassalamati min ash-sharr, na kuepukana na adhabu siku ya Kiyama, falyamal amalan salihan, nafanya amali njema. Amali njema ni ipi? Nani atanitajia masharti ya amal salih? Mata yuqalu lilamal biannahu salih, amali inakuwa salih ikikamilisha masharti mangapi? Amal inakuwa salih ikikamilisha masharti mangapi? Naam, mawili. Nani amkuteremshia wahi? La kwanza, naam, al-ikhlas wal-mutabaa. Kuambiwa na mtu Salim, wewe mwambia, ha? Umwambia mawili, ndio hayo mawili aliyoyataja. Haya, kwa hivyo hii ndio amalun salih. Amal njema yoyote haiitwi ni amalun salih ila ikamilike mambo mawili. Kwa hiyo waweza kuiona amali kwa sura zako ukaiona ni amal salih, lakini kwa kipimo cha sharia ikawa si amalun salih. Amalun salih mpaka ikamilishe masharti mawili. Kwanza al-ikhlas, yani iwe ile amali umeifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wataka radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Pili, iwe ile amal imeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha. Kwa hivyo lau utafanya amal hata kama waiona ni nzuri, lakini kumekosekana moja katika ya mawili, hiyo haiitwi amal salih. Hii ni amal mardud, tarudishiwa mwenyewe. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun ila sahibihi. Mwenye kufanya amali yoyote ndani yake hakuna mafundisho yetu, haikuambatana na mwenendo wetu, hata kama yeye aiona hii ni nzuri, atarudishiwa mwenyewe, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema Allahu azza wa jalla, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambaye anatarajia thawabu na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusalimika kutokamana na adhabu siku ya Kiyama, falyamal amalan salihan, nafanya amal njema ambayo imekamilisha haya masharti mawili. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asimshirikishe na Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote. Kalimatu ahadan ni nakira. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, ni nini nakira? Ma maana nakira? Ma maana nakira? Nini maana nakira? Ma taarifu nakira? Muhammad, nini nakira ambayo haina al? Ukiweka al, hiyo si taarifu, hiyo ni alama, si taarifu. Taarif, masharti ya taarif la budda an yakuna jami'an mani'an. Jami' mani'. Abdullah, mmesoma matn al-Ajurumia? Mkusoma nyinyi? Hamjasoma matn al-Ajurumia? Baamar, ni kweli hawajasoma matn al-Ajurumia? An-nakiratu ismun shai'un fi jinsihi la yahtassu bihi wahidun duna akhar. Nakira ni jina ambalo halikukusudiwa kitu maalum, hajakusudiwa kitu maalum, inaenea kwa kila jinsi. Ukisema talibun, kila mwenye sifa ya kuwa yeye ni talib anaweza ingia, hujamkusisha talib maalum, sawa. Kwa hivyo Allah anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hii ni nakira, nyuma imetanguliwa na nahi. Wala yushrik, la yushrik ni katika siyaghul umum. Kwa hivyo haifai wewe kufanya amali kumshirikisha mwingine yoyote. Hufai kufanya amal ukamfanyia riya mwingine. Hufai kumfanyia wali wala sharif wala malaika wala nabii, hata wa in kana malakan muqarraba, haifai kumfanyia shirki. Ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakushirikishwa na mwingine Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumaanisha mwenye kufanya riya na sum'a ni kwamba amali yake hakumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, hakumfanyia Allah. Na riya, ahlul ilm anagawanya riya mara mbili. Ar-riya'u naw'an. Kam naw'an ar-riya? Ar-riya'u naw'an. Riya ya kwanza ar-riya'u al-khalis. Ar-riya'u al-khalis, pure riya. Na hii riya hii yukhriju min al-milla, inamtoa mtu kwenye Uislamu. Riya hii khalis inamtoa mtu kwenye Uislamu, na ndio riyaul munafiqin. Hadha riyaul munafiqin ni riyaun khalis. Nayo ni nini? Ni kudhihirisha kwamba wewe ni Muislamu lakini ukauficha ndani ukafiri.
Yani wajidhihirisha ni Muislamu, lakini ndani umeficha machukivu na uadui ya dini ya Uislamu. Uislamu ukionekana umegandamizwa, Waislamu wanasagwa sagwa, wewe roho yako wasikia raha sana, wala hauumi, roho yako haikuumi kusikia kuna Waislamu katika pembe ya ardhi wananyanyaswa. Wewe haikuumi hilo, furahi, ijapokuwa husemi, lakini wewe wafurahia ndani ya moyo. Hii yusamma riya khalis. Ndio hawa ndio walisifiwa katika Suratul Baqara, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, walikuwa wakija msikitini wakiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu amanna. Wa idha khalau ila shayatinihim, shayatin hapa si mashayatin aljin, mashayatin hapa ni wale munafiquna na mushrikuna wenzao, wakikaa wao kwa wao huwa wakiambizana, qalu inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi bwana, wale sisi enda tu ili kuepukana na zile panga, ule upanga tusalimishe nafsi zetu, damu zetu, lakini sisi na nyinyi tuko sawa sawa. Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim. Jana tulitaja sifa, wakumbuka, tukasema kuna sifa fulani ambazo ndani yake kuna kama kuonyesha kuna sifa ya mapungufu. Kwa hivyo sifa hizi hasifiwi Allah illa ala wajhi almuqabala. Ma maana almuqabala? Useme kulipiza kisasi. Mwenyezi Mungu hana haja kulipiza kisasi bwana. Hakuna mtu anaweza kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kutaja kitu na kinyumeche, kwamba malipo jaza, huyo amfanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim. Kwa hivyo huwezi kumsifu Allah kwamba ni mustahzi, la yajuz, la yajuz an tasifa Allah azza jalla bi annahu mustahzi, lakini hutajwa ala wajhi almuqabala, kwamba hawa wamefanya hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anarudisha zile istihzai kwao, wanajifanyia istihzai nafsi zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala azimdhuru istihza. Kwa hivyo hii ndio sampuli ya kwanza ya riya. Riya gani? Arriyaul alkhalis. Hii inatoa katika nini? Inamtoa mtu katika Uislamu, kama riya ya nani? Ya munafiqun. Allah anasema yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalik. Hawa ni munafiqina ambao wametoka katika Uislamu, na siku ya Kiyama ni fi darki al-asfali minan nar. Hawa na mushrikina kwenye moto watakuwa pamoja, kwa sababu duniani walikuwa pamoja. Inna ma'akum, si walisema inna ma'akum? Duniani walikuwa wakisema inna ma'akum, kadhalika fi nari watakuwa pamoja. Nifaq sampuli ya pili ni yasiru, afwan, riya sampuli ya pili ni yasiru riya. Yasiru riya, riya ile nyepesi. Kwa hivyo ile ya kwanza mu'min haingii, Muislamu hawezi kusifika na riyaul khalis, na akisifika na hiyo si Muislamu tena. Lakini hii yasiru riya mu'min huenda kuingia, huweza kuingia katika yasiru riya. Yasiru riya nini? Ni ile riya chache ambayo humpitikia mwanadamu katika amali yake moja aliyoifanya. Huenda mu'min akaingia katika yasiru riya, na hii haimtoi mtu katika Uislamu, lakini ile amali aliyoingiza ile riya hubatilika. Kwa mfano, nasoma Qur'ani msikitini, nasoma ili watu waone kwamba napenda sana kusoma Qur'ani, napenda sana kusoma Qur'ani. Ama naswali tarawih kutoka mwanzo mpaka mwisho, imamu akisimama niko na yeye, sikai kai chini mzivu mzivu kujigogota gogota. Imamu ashasimama bado tuvizie chini, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Imamu ashasimama yeye bado tu koti yake pale, usubiri imamu pale enda kurukundo hati hiyo inuka, yani mitego mitego tu ha?
Kwa hivyo nikiwa naswali tarawehe kwa ajili ya kuonyesha watu, sasa ile amali ya tarawehe ile imebatilika, zile amali zangu nyingine ziko sawa sawa, lakini ile ria ya kwanza hubatilisha amali zangu zote. Arriyaul khalis yubtilu al-a'mala kullaha, kama amali sikufanya chochote. Laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka. Tuhbitu al-a'mala kullaha, tuhbitu al-a'mala kullaha. Lakini yasiru riya inabatilisha ile amali iliyoingia peke yake, amali nyingine zinasalimika. Na Muislamu hafai kutasahal, kuchukulia jambo lepesi kwamba mimi nina yasir ria kidogo kidogo tu. Hakuna, kidogo na kidogo ndio inakuwa nyingi. Na katika zama hizi tunazoishi, wasail, njia zinazompelekea Muislamu kwenye ria ni njia nyingi sana, waliyadhu billah, kuliko wakati wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi na wema waliotangulia. Wale walikuwa katika mazingira bia ambayo ni salima, yamesalimika. Lakini leo alwasail almawjuda alana, vyombo vilioko leo, teknolojia hizi zimerahisisha sana watu kuingiza kwenye ria. Kwa mfano tu hiki kifaa hapa, hiki ndicho kibaya sana, kimekuja kuvunja amali za watu, hadamat amali nnas. Leo watu wanafanya amali kubwa kubwa, lakini hichi kifaa kinabatilisha amali zao. Takupatia mfano tu, mathalan katika manasikul hajj, watu kwenda haji, watu wamekuwa lazima mtu akienda haji apige picha, lazima akienda haji apige picha. Kwa malengo gani? Yani mimi wallahi huwa ushangaa, yani kitu gani wewe utapata Muislamu mkwenda haji upige picha ukiwa kule? Tena umwambie mtu aswatu kwa picha nipige, umesoma kwenye Alkaaba wewe tu unyenyekea ati na una khushui mno ati waomba Mungu, kumbe huombi dua lolote. Akishakukupiga picha mikono weka chini, ndao zako na shughuli zako, kisha hutuma kwenye mitandao, kwenye TikTok, sijui kwenye nini, au pengine ukaenda ukaipiga na picha ukaitoa na frame ukaiweka nyumbani, msalihina mkubwa mno, ukatizia pele Alkaaba tu uomba. Hadha riyat. Iko wapi ile aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa atimmu alhajja wal umrata lillah? Lillah. Haya maneno, hii aya ukimsikiza Ibn al-Qayyim vile alivyoichambua hii aya, utajua kweli kwamba sisi hatuendi haji, sisi naenda kufanya dhihaka kule. Vile alivyoichambua hii aya. Iko wapi aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman hajja albayta au i'tamara? Sio hiyo aya, sema walillahi ala nnasi hijjul baiti, lillahi ala nnas. Tamlik, Allah anataka ile ibada atakasiwe yeye peke yake. Na iko wapi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man hajja lillahi walam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayawmi waladathu ummuh. Kwa hivyo ahbabi fillah, ni nukta muhimu sana, na ulama wametanabaisha, kibaru ulama, si maneno yangu, wanavyoni wakubwa waliotushinda kielimu ambao wanajua awaqib na repercussion ya mambo kama haya, kwamba hivi vitu vimekuja kuvunja sana ikhlas, riaa nyingi. Mtu akitoa sadaka atakwenda kuwapiga maskini wale picha, angalia mimi hutoa unga ngano na unga sima, Yani haitoshi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwaona, lazima uwapige watu wadhalilishe. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Na Mtume swalla sallam ametaja wale wa as-sab'a alladhina yudhilluhum Allah fi dhillihi, watakuwa chini ya uvuli wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ni warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, yule ambaye atatoa sadaqa aifiche, aifiche hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka kushoto usijue kinachotoa mkono wa kulia. Yani kuonyesha mtu wa karibu wako asijue. Mkeo kuna mambo mengine usimwambie, kuna zaidi ya mke wako aliye karibu na wewe, lakini kuna amali nyingine za saliha za kheri mke wako pia atakasizijue. Iwe ni siri yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume SAW sallam anasema, man istata'a minkum an yakuna lahu khabi'atun min amalin salihin falyaf'al. Ikiwa kuna mtu katika nyinyi anaweza kuwa na amali salih zake alizozificha, hakuna anayezijua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya. Hatta aqrabu an-nas ilaik. Salaf ridwanullahi ta'ala alayhi, ilikuwa mtu akifunga na bibi yake hajui kwamba yeye ni saim. Zauja ma taarif, mke hajui kwamba yeye wafunga, na waishi nyumba moja, lakini mkewe hajui kwamba yeye wafunga. Sasa atajua, atakuwa vipi hajui? Jipange wewe, utapanga vipi ufunge bila bibi yako kujua? Ukitaka ukifanya hivyo shughuli utaifanya, utaweza kufunga na bibi yako asijue kwamba wewe wafunga. Mtu alikuwa akilia, kana yabki kwenye firash, amelala na mke wake, kana yabki khashyatan min Allah azza wa jalla, akilia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kitanda amelala usiku, na mkewe hashtukizii kwamba mume wake ulia, abubujikwa na machozi. Yani watu waficha. Ndio maana anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, uktum hasanatik, zifiche hasanati zako, kama taktumu sayiatik, kama unavyoficha madhambi yako. Mbona mtu akifanya madhambi hujificha? Lau mtu atakuvunja saumu sasa hivi, atakuvunja saumu, hatokula hapa mbele za watu, kuna kujificha kule, sababu ajua lile nkosa, kuna kujificha choni kule. Kwa nini na mema yetu hatuyafichi kama tunavyoficha hasanat? Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, sibtu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alipokuwa hai rahimahullahu ta'ala, kitwa Zainul Abidin. Huyu alipokuwa hai alikuwa akitoa sadaka usiku, akichukua sadaka akiwapelekea wale wahitaji, akiwawekea milangoni wale wahitaji, akiwekea mlangoni wakati wa giza, hakuna muonaye. Mtu akifungua mlango huona kifurushi kimewekwa cha sadaka. Lakini siku hizi ukaenda kumchukulia mtu ukimwekea kifurushi, anasema hiki kina mambo hiki. Yani subhanallah, mabongo yamechafuka sana, mambo yameharibika, kumkuwa hakuna tena kuaminiana. Sasa kila mmoja hamwamini mwenzake. Ukimpelekea mtu zawadi ukamwambia mrudishie mwenyewe bwana, kwambia hiyo nkafara bwana, niletee. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hakujulikana Zainul Abidin kwamba ni yeye alikuwa akitoa ile sadaka mpaka kufa kwake. Baada ya kufa watu wamekuwa hawapati tena, mbona siku hizi hakuna tena zile sadaka haziletwi? Wakitia akili amekufa Zainul Abidin, ndio maana hatuzioni tena sadaka kuja. Hawa watu ndio walikuwa kificha, hakujulikana mpaka baada ya kufa kwake. Na ndivyo inavyotakiwa Muislamu afiche amali yake. Kuna amali nyingine ni vizuri uziweke wazi, watu waone na wao wafuate, waigize. Na wewe mwenyewe anta tabibu nafsi, wewe ni daktari wa nafsi yako, wajijua nafsi yako. Ikiwa umejiona mimi nikiadhihirisha amali moyo wangu hunipeleka kwenye ria, basi ficha. Alahsan tukhfi amalak, ficha amali yako. Na hii ndiyo asli, al-aslu an tukhfa alhasanat, mema ya ficha ndiyo asli yake. Haufai kudhihirisha ila ikiwa ndani yake kuna maslahi, kama kuwahimiza watu wengine na wao wafanye waigize katika ile khairi. Wa illa asli yake ni watu wafiche zile amali zao. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Jundub ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sammaa sammaa Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sammaa sammaa Allahu bihi, yule ambaye amefanya amal ili watu wasikie, malengo yake ataka kuwasikilizisha watu kwamba mimi nimefanya kadhaa, ama mimi ni hodari kusoma, ni hodari kutoa mauidha, ni hodari kutoa darsa. Yani hutoa darsa yeye ili watu waseme mashallah, hodari kuzungumza huyu. Mwenye kufanya amali ili watu wasikie, samma Allahu bihi, basi Allah huwasikilizisha. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Si wewe wataka watu wakusikie, aya Allah amesema watu watakusifu, fulani mashallah hodari kuzungumza, fulani ni khatibu mufawwah baligh fasih. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, samaa Allahu bihi yani fadhahahu yawm alqiyama, Allah tamfedhehesha siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Allah atakufedhehesha kwamba huyu alikuwa akiyafanya yale kusikilizisha watu na watu wamuone na watu wamsikie. Kwa hivyo Allah azza wa jalla atakufedhehesha siku ya Kiyama, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kulingamana na amali unayofanya. Fanya hivi utalipwa hivi. Wataka kusikizwa watu wakusikie, basi siku ya Kiyama watu watakuonyesha huyu bwana alikuwa akifanya ni mtu wa riya huyu. Waman yurai yurai Allahu bihi, yule ambaye kwamba afanya amali watu wamuone, amali njema, yurai Allahu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha, idharu sarirati linnas, Allah atawadhihirisha mbele ya watu hapa hapa duniani kwamba yule bwana ni murai, huyu amali ameifanya ni murai. Na ahlul ilmi wametutajia alama za kuonyesha kwamba huyu mtu amefanya amali ili watu wamuone, hakufanya li ajili llah. Kuna alama. Ukitaka kumjua mtu ana riya, hizi ndizo alama zake. Kwanza, mtu ambaye ni murai, amali yeye huwafanya akisifiwa, hufanya amali njema akisifiwa, lakini watu wakimponda uwache. Ukimwona mtu hufanya amali akisifiwa hufanya, lakini akisikia mtu umsifu mtaja kwa ubaya huacha. Ujua huwa ana riya. Wala usisumbuke. Kwa mfano mathalan, mimi kila Ramadhani, tuseme mathalan kila Ramadhani na bahasha natoa. Manake mwezi wa Ramadhani wa jamaa sema mwezi wa bahasha. Kila Ramadhani na mwezi wa sasa ikatokea mtu akaja akanambia maneno ya kunikasirisha, wewe sijui hivi kadha kadha, ala. Kwa hivyo mimi kule kutoa bahasha ndo mmehiti, sio? Basi kama mtazipata tena, ndio nimefunga mlango huu. Ukafunga mlango wa kutoa. Kwa hivyo wewe wala usisumbuke, jua mimi ni mtu wa riya katika hilo. Kwa hivyo amal salih unayoifanya, mtu akikuponda, akikusifu, wewe hayo yasikutie shughulini, kwa sababu wewe wafanya biashara na Allah azza wa jalla. Ufanye biashara na wanadamu. Wewe muangalie Allah azza wa jalla, basi asema ataka nini, mimi nafanya vile Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, alama ya mtu murai ni kwamba akiwa mbele ya watu anakuwa na nashati, anakuwa na jazba na hamasa katika taa, lakini akiwa peke yake anakuwa kasul, mvivu, ma yaamal, afanye, hana nashati ile ambayo yuko nayo mbele ya watu. Mbele ya watu anakuwa na nashati katika taa, tarawih mashallah mbele, lakini akiwa peke yake huwa mvivu, hawezi, yani nashati yake huipata akiwa mbele ya watu. Hiyo ni riya. Yatakikana nashati ukiwa kule izidi ukiwa peke yako, kwa sababu mbele ya watu mara nyingi kuna mambo yanaweza kukuharibia amali, lakini amali ambayo iko safi haina wasiwasi ni ile ambayo wewe peke yako, hapo ndio yatakaniwa nashati iwe. Ndio maana swala bora Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni swala bora ni swala za usiku.
Afdalu salati ba'da al-maktuba qiyamul layl, swala bora baada ya sala ya faradhi ni swala ya usiku. Kwa nini? Kwa sababu watu wamelala, annasu hujuu, watu wamelala, hakuna anayekuona. Ndio Allah anasema inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Nashi'ata al-layli huwa ma yansha'u min al-layli min al-ibadat, ni zile taa zinazopatikana usiku katika ibada zile, ashaddu wat'an wa aqwamu qila, katika kuzitekeleza wat'an, moyo wako na kwa utulivu, kwa sababu hakuna zahma, fujo, akili yako imetulia, moyo umetulia, zimelingana moyo na akili, hakuna mafikra ya fujo fujo. Wa aqwamu qila, yani akhlasu qila, maneno yako yanakuwa na ikhlas na amali yako inakuwa na ikhlas, hakuna riya ndani, hakuna riya ndani. Kisha akasema rahimahullah ta'ala, walahuma an Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadith ma'ruf, hadith ya Umar bin al-Khattab. Mazingatio ya amali ni kulingamana na nia. Ikiwa nia yako ni nzuri, ni nia khalisa, basi utalipwa vizuri. Nia yako ni mbaya, hata amali ikiwa ni njema. Kwa hivyo ukiwa nia yako ni ikhlas, basi utalipwa mazuri. Ikiwa nia ya mtu ni riya na ni suma, hakuna kitu atapata, kwa sababu mazingatio mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar, kitu ninachoogopea nyinyi zaidi ni shirki ndogo. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni ipi hii shirki ndogo? Mtume akasema ar-riya, kujionyesha. Yaqulu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, idha juziya an-nasu bi'a'malihim, watu watakapolipwa kwa amali zao siku ya Kiyama, Allah atasema idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha amali zenu duniani, nendeni kwao sasa. Fandhuru, mutazame, hal tajiduna indahum jazaan, je mtapata malipo? Je mtapata malipo? Na hii ni mojawapo wa ilaju riya. Mtu ukitaka kuitibu ria, hii ni mojawapo. Hii hadithi inatufundisha maradhi na dawa yake. Ukitaka kutibu ria, wewe Muislamu utakaojiambie kwamba huyu mwanadamu ninayemfanyia mimi hii amali, siku ya Kiyama hawezi kunilipa kitu. Ma yamliku shay'an, hata nafsi yake mwenyewe, wacha mimi, nafsi yake mwenyewe la yamliku li nafsi naf'an wala dharra, fakaifa bil akhar. Kwa hivyo wewe weka kwenye akili ibada yoyote Muislamu anayoifanya, wewe jiambie nafsi yako kwamba mwanadamu hawezi kunilipa chochote kwenye amali, nitaka nini kwake mimi huyu miskin, ma yamlik shay. Ukiweka imani hiyo, basi amali zake Muislamu atazitakasa. Na anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, raihatul ikhlasi karaihati al-bukhuri al-khalis, harufu ya ikhlas ni mfano wa manukato au udi piwa, udi ule udi piwa, harufu yake ndio harufu ya ikhlas. Yani ikhlas ina harufu kama harufu ya udi ule mzuri. Kullama qawiya sitruhu, kila udi ukiwa umefinikwa, udi kila ukiwa umefinikwa kitupa hakiketi wazi. Kullama qawiya sitruhu bithiyabi, udi ukifinika vizuri, anasema faha wa abiqa biha, yani faha bimaana intasharat raihatuhu, ndio harufu zidi kuwa kali kuliko udi ukafungua pakitupa ukapigwa na upepo, kisha huwa ni taka tu zile ukizitia motoni hakuna harufu. Na hivyo ndivyo amali.
Kila ukidhihirisha kwa watu amali yako haina natija, lakini ukificha ni mfano wa manukato, udi ambao umefinika tu, kitupa kikati wazi, kila ukikifinika inakuwa harufu inazidi. Ya'lu ila aljawi, anasema waraihatu riyai, na harufu ya ria kadukhani alhatabi, ni mfano wa moshi wa kuni. Harufu ya mfano wa ria ni mfano wa moshi wa kuni. Ya'lu ila aljawi, unapanda juu ya anga. Thumma yadhmahillu, kisha hupotea kwenye anga. Watabqa raihatuhu alkariha, na hubakia harufu yake mbovu. Ukichoma kuni nde pale taka, utasikia ile anga limeshika harufu. Ikiwa ni mkuneni uliochoma taka, utasikia harufu ya mkuneni bado iko. Ukichoma mga, utasikia harufu ya mga, harufu mbovu iko kwenye anga. Hiyo ndiyo sampuli ya ria, kwa sababu imedhihirishwa, ule moshi umekwenda juu. Baada ya moshi kuondoka hubakia raiha mbovu. Na hivi ndivyo ria. Ria utasifiwa mbele za watu, lakini siku ya Kiyama ni adhabu. Ikhlas, tupata taabu kujizuia hapa, lakini siku ya Kiyama ni mfano wa udi ambao utakuwa ukitoa harufu nzuri. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya kutisha sana hii. Qala alayhi salatu wassalam, inna awwala an-nasi yuqda alayhi yawm al-qiyama, watu wa kwanza watakaokuhesabiwa siku ya Kiyama. Ahbabi fillah, haya maneno tuyasikilize vizuri sana na tuyaweke kwenye mabongo, tusizisikilize kama ni story tu. Haya maneno tuambiwa sisi, na sisi ndio wakusudiwa, na sisi ndio tunaopatikana mtihani wa haya mambo. Riya ni maradhi yamkumba mtu yoyote, sote hapa tunaweza kupatikana na riya. So tusiwe ni maneno ya kusikiliza tu tukayata hapa, tusikilize na tufuatilize, tutendee kazi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, singano hizi, mtu wa kwanza atakayekuhesabiwa siku ya Kiyama ni watu sampuli tatu. Awwalu nnasi yuqda alayhim yawm alqiyama, wa kwanza rajulun istushhida fi sabilillah, ni mtu wa kwanza ambaye alikufa katika jihad fi sabilillah, aliuliwa kwenye uwanja wa vita, amali kubwa sana. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja amali tatu ambazo ni amali bora kubwa. Hakuna amali bora kama hizi, lakini angalia kwa kukosekana ikhlas, malipo utakayoyapata ni kitu gani hao? Mtu wa kwanza ni yule aliyeuliwa katika vita, fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa'arrafahu ni'matahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamtambulisha neema zake alizomneemesha. Allah atamwambia, mimi nilikupatia kadhaa, nilikupatia ushujaa wewe, nilikupatia nguvu, nilikupatia kadhaa. Allah atakuhesabia zile neema aliyompa huyu shahidi aliyeuliwa. Fa'arafaha, mpaka yule shahidi akazitambua, kweli nilikupa kadhaa, naam, kweli kweli, mimi duniani nilikuwa hivi hivi. Allah atakuwa akimhesabia zile neema aliyompa. Kisha Allah amuulize, fama amilta fiha, hizi neema nilokupa umezifanyia kazi nini? Vipi umezitumia? Yule amwambie, ya Rabbi, qataltu fi sabilika hatta qutiltu, nimepigana katika jihad, katika njia yako mpaka nikauliwa. Allah amjibu amwambie, kadhabta, usema urongo. La ilaha illa Allah. Allah akwambia wewe kadhabta, umesema urongo. Huu ni mfano wa jihad, haimaanishi kwamba ni jihadi tu. Amali nyingine yoyote, amali ya kheri, amali ya kheri yoyote ambayo mtu ameifanya si kwa ajili ya Allah, hii ndio masuala haya. Allah mwambie kadhabta, umesema urongo. Walakinnaka qatalta liyuqala huwa jariun, wewe umepigana kwa sababu malengo yako ulikuwa unataka kuonekana kwamba wewe shujaa, kwamba wewe ni mtu unatendekeza, hujali. Faqad qila, kushasema wewe ulikuwa unataka useme watu wakuseme kwamba wewe ni shujaa, watu washasema duniani, fulani bwana, simba kweli. Thumma umira bihi, kisha Allah amrishe malaika, fasuhiba ala wajhi, ashikwe avutwe kwa uso wake, shikwa hapa, Malaika wamshike hapa. Hapa hapashikiki hapa, lakini kuna watu watashikwa hapa. La nasfa'an bin nasiya, hii ndio nasiya hii, nasiyatin kadhibatin khati'a. Kuna watu watashikwa hapa, watumbukizwa kwenye moto, kwenye paji lao la uso. Thumma umira bihi, Allah amrishe, fasuhiba ala wajhi, waburute kwa nyuso zao, hatta ulqiya fi nar, mpaka watumbukizwe kwenye moto. Huo amekufa katika jihadi huo. Wa pili, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama, na mwingine ambaye amesoma elimu na akafundisha, alim bari' bahr, kuitwa bahari kwa elimu, mufti, allama, na akafundisha na watu. Wa qaraa alqur'ana, na akasoma Qur'ani, hodari, amehifadhi Qur'ani, aijua kichwa chini miguu juu. Fautiya bihi, aletwe naye. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha, Allah amtambulishe neema zake. Wewe nilikupa bwana, akili yako ilikuwa kali sana, ukaweza kuisoma elimu ukaielewa, ukaweza kuhifadhi Qur'ani, ukaweza kadhaa, ukaweza kadhaa, mpaka akasema kweli, naam, nimekubali hizo neema ulinipa. Fama amilta fiha, Allah muulize, hizo neema nilikupa umezifanyia nini wewe? Qala, atamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ta'allamtu alilma, nimesoma elimu, wa'allamtuhu, na nikafundisha watu, wa qara'tu fika alquran, na nimeisoma Qur'ani kwa ajili yako, siku nikifanya qiyamul layl, kiswalisha tarawih, nikisoma, kifanya kadhaa. Allah mwambie kadhabta, umesema urongo, umesema urongo. Walakinaka ta'allamta, wewe umesoma yote hayo umeyafanya, liyuqala huwa alim, ili watu waseme kwamba fulani mwanachuoni bwana. Wa qara'ta, na umesoma Qur'ani, liyuqala fulanun qari, na umesoma Qur'ani ili watu waseme fulani bwana ni msomi wa Qur'ani, sauti nzuri. Faqad qila, ushasemwa basi duniani, wewe ulikuwa ukimbilia hilo ushalipata duniani. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, Allah atamrisha malaika wamburute kwa kipaji chake wamtumbukize ndani ya moto. Watatu, wa rajulun wassa'a Allahu alayhi, Allah amemkunjulia riziki, Allah amempa mali. Fa'atahu min asnafi almal, amepewa kila sampuli ya mali anayo, tajiri. Fautiya bihi, aletwe mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah amtambuze neema zake, amuhisabie, nimekupa kadhaa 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 kadhaa, majumba, mapesa kadhaa. Fa'arafaha, mpaka akazikumbuka, kweli ya Rabbi ulinipa mimi hizo. Fama amilta fiha, umezifanyia nini wewe hizo neema nilokupa? Amwambia ya Rabbi, ma taraktu min sabilin, sikuacha sehemu yoyote ambayo kulikuwa kunahitajika mali yatolewe duniani. Tuhibbu an yunfaqa fihi, wewe ya Rabbi unapenda mali yatolewe katika jambo lolote ambalo wewe waliridhia watu watoe mali yao, basi illa anfaqtu fihi lak, mimi nimetoa pesa zangu mali yangu kwa ajili yako. Msikiti nimejenga, madrasa nimejenga, durul aitam, nyumba ya mayatima nimejenga, nyumba ya wajane waliofiliwa na waume nimejenga, watoto watakusomeshwa nimewasomesha, kila amali ya khairi nimefanya. Utatakiwa kisima kutimbwa nimetimba, kila ninalotaka ya Rabbi nimelifanya. Allah mwambie kadhabt, sema urongo. Walakinaka fa'alta, wewe umefanya hivyo liyuqala, ili kusemwe huwa jawadu, huyu ni mwingi wa kutoa. Faqad qil, kushasemwa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, atumbukizwe kwenye moto kwa sababu aliyafanya haya matendo mazuri, tena katika matendo makubwa sana, alinfaq fi sabilillah, alilm, ni mambo mazuri sana haya, lakini kimekosa kitu kimoja tu, kiungo kimoja tu kimekosekana, ikhlas. Kukaingia riya na suma, ahbata alamal, natija yake ni kwenda motoni.
Hii hadithi ni hadithi sahih. Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu alikuwa akisikia hadithi hii tuliyoisoma hapa. Sisi tumesikiza kama story, lakini sikiliza masahaba walikuwa wakisikia hii hadithi walikuwa hali namna gani. Muawiya alikuwa akisikia hii hadithi alikuwa akilia, alikuwa akilia kweli kweli, shaki likimshika kuona hatari ya hii hadithi. Hatari sana hadithi hii, ambapo Muislamu akiwa hana makini anaweza ingia. Walitirmidhi, kumepokelewa kwa Imam Tirmidhi, anna Muawiya lamma sami'ahu, Muawiya alipoisikia hii hadithi hawa watu watatu, baka, alikuwa akilia. Watala qawlahu ta'ala, na alikuwa akisoma neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih, afwan, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yule ambaye ameridhia maisha ya dunia na mapambo yake, yani alifanyalo yeye malengo yake atakapata hapa dunia, asifiwe, watu wamuone, basi nuwaffi ilaihim a'malahum, tutawalipa, si watakaoonekaniwe hapa, taonekana watu watawasifu na hamutodhulumiwa, yani mutasifiwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Lakini akhira, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, akhira hakuna kingine ni moto. Wahabita ma sana'u fiha, na matendo yote walioyafanya yamepomoka duniani. Wahabita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, yamekuwa ni batil, haba'an manthura. Na Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, yale matendo yote aliyoyafanya mazuri yamekuwa kama taka linapeperushwa na vumbi na upepo, vumbi lile linalopeperushwa na upepo, haba'an manthura. Ni hasara gani Muislamu hii? Yani afanya amali siku hiyo atarajia apate amali hata kama ni tembe ya mtanga tu ipandishe mizani yake ya hasanat. Kisha amekuja na miji amali mikubwa, haji, umra, sadaqa, bir, kullu alhasanat zimekuja ni haba'an manthura. Hasara kubwa sana, na hakuna hasara kubwa kama hasara ya akhira. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Hasara kubwa siku ya kiyama. Duniani hapa sisi hupata hasara, utajepewa, utafilisika, utachomeka nyumba yako, kila aina hasara hapa upata sisi. Lakini hasara hizi ni afadhali. Muislamu atakiwa atahadhari na hasara ya akhira, na hasara ya akhira ni amali. Mtu waonaje wewe katika familia yako, baba, mke, baba, mama na watoto, waonaje wewe umekwenda peponi, mke na watoto wale waone wale hivi waona hivi washikwa kutoka motoni, maachana na duniani mlikuwa pamoja, kila kitu mko pamoja, mashauriana pamoja, lakini siku ya kiyama mwatenganishwa. Khasiru anfusahum wa ahlihim, grupu wengine fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hasara kubwa. Kwa hivyo ndio maana tutakiwa Muislamu asijiangalie nafsi yake peke yake, ajiangalie yeye na watu wake na familia yake, ajaribu kuidhibiti familia yake iwe katika misingi ya dini, ili wakifa wakutane janna. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Mtu akiishi na familia yake duniani maisha ya iman, maisha ya dini, basi Allah anasema tutawakutanisha akhira. Wewe na mke wako na watoto wako mkiishi katika maisha ya kumridhisha Allah hapa duniani, basi peponi mtakuwa pamoja kama mlivyokuwa kwa hapa kwenye nyumba moja mkifurahi.
Lakini ikiwa kila mtu angalia shughuli yake, mke afanya atakalo shughuli zake, hakuna kumuuliza, kusikilia mbele kule, tutaatana njiani, kila mmoja atakwenda na njia yake. Kwa hivyo tujaribu sana kutakasa amali zetu, tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, mwanadamu kupenda masifa ni tabia yake. Mwanadamu ana tabia ya kupenda msifa. Yahwa thanaa mubarrizun wa musammi'u hubbu thanai tabi'atu linsani, kupenda kusifiwa ni tabia ya mwanadamu, lakini muumini wa kikweli ikanyaga nafsi yake, ambia la, na sababu najua mimi hii amali yangu hakuna atakaye kunilipa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na wanadamu. Wanadamu wewe ukitaka kuwaridhisha hata ukakaa miaka 1000 huwezi waridhisha wanadamu. Wanadamu hawaridhiki, lazima tatia illa. Wewe mridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, wachana na watu waseme, usighurike na sifa za watu. Wacha watu wakuseme kwa ubaya, mtu akuseme kwa uzuri, hiyo ni khiari yake. La taltafit ila kalami, usiangalie wewe, angalia mimi Mwenyezi Mungu asema nini, Mtume anasema nini. Da'a an-nasa wa sha'nahum, wachana na watu, kwa sababu mwisho wa kuisha hawawezi kukulipa. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jana suala lilikuwa limeulizwa na Alakh Ali kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi tulisoma kwamba alikataza watu kuingia